Niambie.
Mjombo.
Namsikia, nimemsikia.
Ona China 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 Dangote.
Mwamba kabisa, mwamba kabisa yuko hapo. Atuparaza. Sema burudani hizo. Sitaki, sitaki. Hatoki mtu kwa Mkapa. Tumesikia mwenyewe? Hatoki mtu.
Kwa Mkapa.
Yeye mwenyewe anakuambia hatoki mtu kwa Mkapa. Kwa hiyo mambo lazima yaendelee.
Vipi lakini?
Asafi.
Mzima.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wa afya kabisa.
Kama unavyoona burudani imetulia, tuna furaha, tuna amani. Tuna amani tele.
Bwana vipi, tutarajie kitu gani baada ya dakika 90 hapo baadaye?
Ndio maana sijabadilisha mavazi ya zile goli tano. Mavazi ya zile goli tano sijazibadilisha kwa sababu haya mavazi ndio nilimpiga mtu tano. Kwa hiyo nikasema hii nisibadilishe, nisitoke kuna ile ladha ambayo nilimfunga mtu tano, ikabidi nirudie mavazi. Watasema huyo paka kakosa jezi. Jezi sikosa, jezi ninayo. Ila nimeamua kuvaa jezi ambayo nilimpiga mtu tano. Na hizi nilikuwa nikienda pale kwa kina KMC wanakula tano pale Azam wanakula tano, kwa nimevaa hivi. Kwa hiyo nikaona nirudie, huenda hii ikawa ndagu. Kama wananchi nibadilishe, nibadilishe. Kwa hiyo kinachotokea usinilaumu. Kama nataka nibadilishe jezi hizi, nivae jezi mpya. Sawa. Ile kinachotokea usinilaumu. Ile nimevaa jezi hizi hizi ili mambo yawe mukde. Tulizompiga mtu tano, nilikuwa nimepiga hivi uzi huu wa ndagu. Namnyosha mtu mwingine leo.
Wana Yanga watarajie kitu gani baada ya dakika 90? Anakufa ama pengine baada ya dakika hizo maumivu?
Wamekuja kipindi kibaya Dar es Salaam na joto. Unaiona sasa hivi wamekuja na vijiko, sasa hivi wanajipepea huko waliko. Wanaomba muda usifike. Muda usifike. Na muda si mrefu mambo yanaisha. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi pote mlipo, njoni. Huu muda hii ahadi imekuja kipindi ambacho sisi tunahitaji pointi 3. Tunahitaji kupata pointi 9 tukiwa uwanja wa nyumbani. Tunazipata hadi pointi 9. Lazima Ahali aziache hapa. Na sisi tunaenda kumwambia amekuja ambao muda ataacha pointi. Hajalisha na ubora gani tunamheshimu, lakini sisi tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo kama kumheshimu atachezea mpira anapotaka yeye mpaka apande juu. Lakini mwisho wa siku sisi apande juu, lakini mwisho wa siku sisi tumevaa misuli maksudi.
Hii siri ya misuli ni nini na mmependekeza kuita Baka Day? Pengine mmedhamiria kitu gani haswa katika siku hii ya leo? Hususan mnavaa msuli na wao pia ni Waarabu, jamii yao pia vile vile ni kuvaa vitu vile vile, ni kawaida kwao.
Sisi tulichowazidi wao, wao wanavaa msuli ndani wana kitu. Sisi ndani tumeacha kama vilivyo. Ndio tofauti yetu sisi na wao. Tumevaa msuli ila ndani hamna kitu. Umeona? Ndio utaratibu tuliofanya sisi, tumeweka utaratibu. Kwa hiyo tuko tofauti na wa kwao. Na hiki tutakuja kukisema baada ya matokeo, tutakuja kukisema kwa nini tuliamua kuvaa back day na tukavaa misuli ambayo haina kitu ndani. Kwa hiyo niwaambie tu misuli ivaliwe na tuangalie mpira tu. Yanga inaenda kuchukua pointi 3 hapa dhidi ya yale. Atoki mtu hapa, yani hapa atoki mtu. Huu muda sisi Atoki mtu kwa Mkapa.
Ndio ile nyimbo hato.
Oh, Ali. Umeelewa? Ndio siku yake sasa leo anatuacha pointi 3, tuendelee na mambo mengine. Yeah.
Kwa hiyo mambo yani alama tatu anatuachia na watu wanaendelea kuna kustaarabuka.
Yaani tunampia goli 3, anatuacha pointi 3, vijiko abebi, anaacha mapipa alichokuja nacho chote anaacha. Hawezi kupata nguvu ya kubeba. Anaacha vyote mjini hapa.
Bwana, lakini jana wapinzani wenu Belouizdad nao wamepokea kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Medeama. Kila mmoja anayekuwa nyumbani anaonekana kuwa tishio kweli kweli. Na nyie pengine mmedhamiria leo hii kuwa tishio kwa upande wa Waarabu.
Ndio maana naambiwa hii hatua akisha nyumba unachanga karata zako vizuri ukiwa nyumbani kwako. Kweli si atufunga tukiwa kwao. Tumemwona jana ni nyanya wa kawaida. Yani wa kawaida.
Jana.
Yaani jana ndio tumeona hilo ni wa kawaida. Haitotea tu. Na ndio maana tulimpigia pila kubwa. Kwa hiyo kutokana na ile hali sasa yule naye tunamkaribisha. Machinjioni hapa ambapo tunasema atoke mtu baada ya huyu atakaye kuja yeye tunamnyoosha vizuri. Na huyo Medeama naye yeye ajiangalie tu. Yeye ndo ananiachia zote. Kwa sababu nimeangalia pale kwake hamna alichofanya. Zaidi ya refa kuwabeba tu. Goli ilikuwa limeshaingia, refa kaacha penalti. Mambo yalikuwa ni mengi ya mechi ya jana, lakini nakwambia ukweli. Mimi nakwenda kufuzu kuna hatua inayofuatia. Nakwenda kufuzu.
Yaani robo finali unaiona?
Nyepesi sana robo finali kwangu. Mimi sioni mtu akunizuia kufika robo finali.
Mpinzani wako aliacha alama hapa dhidi ya ASEC Mimosas yule.
Nasema hivi, nakuhakikishia mwandishi, hakuna mtu kwenye kundi letu sisi, hata kama watanizuia tu na ile wamenizuia tu kunipotezea. Unajua Msela anasema Msela ashindi na njaa anachelewa.
Ndio hicho ninachokuambia kwamba watanichelewesha tu. Lakini mimi kwenda hatua robo finali mimi nakwenda.
Yaani wewe swala robo finali ni swala la muda.
La muda tu. Kwa sababu kundi langu jepesi, kwa sababu kila mmoja anafungika.
Lakini lazima uende. Kundi
Langu jepesi. Kila mmoja nakwambia, na kila mmoja mimi nitamfunga. Nitamfunga kwa wakati wake. Haijalishi namfunga lini au kiwa wapi, ila kila mmoja kwenye kundi langu nitamfunga mechi.
Midiama mwepesi.
Mwepesi ule nje naye anipa.
Nje ndani anakupa 6 kwa hiyo Midiama.
Anipa. Tayari. Leo tatu anipa moja, tatu hizo.
Atakupa 3.
Atanipa tatu hapa. Zinakuwa si 9 hizo.
Ahali naye Hapa 3.
Anipa tatu. 12.
12.
Tayari.
Tayari. Mapema.
Hesabu ndogo. Hautaji kufanya vidole, yani unajua kuna wakati unatakiwa ushinde mechi zikiwa nyumbani ili uepushe zile hesabu za vidole. Kwamba akifunga yule, akifungwa yule, yule
Mwenye nani sasa?
wewe 9 nyumbani. Sasa kesha suluhu nyumbani wewe, lazima hesabu vidole. Yule afungwe, atafungwa na nani yule? Atarudi na nani yule? Atarudi alafu watupate sare, wapate sare. Wewe usitaki matokeo ya mtu. Mimi ni hivi. Mimi namfunga. Point 9 nyumbani, sawa. Zinazobakia zingine ndio tunaendelea na mambo mengine. Yeah.
Kwa hiyo point 9 nyumbani.
Uhakika.
Alafu mnapiga hesabu.
Na mmoja namfunga nje ndani, 12, namaliza shughuli zote.
Mambo mengine yanaendelea.
Yanaendelea, yani hesabu za kawaida.
Tumeshuhudia kwamba Engineer Hersi Said na yeye pia ameteuliwa kuwa miongoni mwa rais wa vilabu barani Afrika. Hili wananchi mmelipokeaje kwanza?
Kwanza tumelipokea kwa mwitiko tofauti sana na tumefurahia sana hili jambo kwa sababu amekuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na sisi mashabiki ametuheshimisha, na sisi tumekuwa pia wenyekiti wa mashabiki barani Afrika.
Mwenyekiti
Wa mashabiki barani Afrika. Yani ushakuwa na wewe rais wako akiwa mwenyekiti wa jambo duniani na wewe unakuwa kwa watu kwenye sehemu yako. Umeona sasa?
Ndugu zenu?
Sisi ndio wenyekiti. Yaani unaona mashabiki, mshabiki wa Yanga yote, jezi Yanga ni mwenyekiti wa mashabiki Afrika.
duniani, Afrika nzima.
Unaona kama jezi ya Yanga jalishi. Bwana huyo ni mwenyekiti wa mashabiki barani Afrika kwa sababu rais wetu sisi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Na ukimwona kavaa jezi ya Simba
tunamuongoza, yani huyo shabiki wa kawaida. Shabiki wa kawaida, mjumbe.
Yule mjumbe.
Wajumbe.
Bwana vipi watatoka dhidi ya Jwaneng Galaxy mnavyowaona, lakini kwa mwenendo wao mbele ya kocha Benchika.
Mimi nasema tu Mwenyezi Mungu bwana ndo anayejua. Anayejua watapata wanachostahili. Watapata wanachokistahili.
Lakini Benchika amedhamiria kweli kweli.
Nasema hivi.
Nitawavusha.
Nasema hivi, watakipata wanachokistahili.
Nani sasa atakayekipata?
Wao, Benchika na wao wanachokistahili watakipata. Mimi na wewe tuko hapa.
Kwa hiyo wanafungwa leo.
Watakipata wanachokistahili, muda si bado wenyewe ndo wanaanza.
Si muda sio mrefu.
Kama jua halijazama tayari watakipata wanachokistahili.
Yaani kabla nyinyi hamjaanza kupiga mbongeleni.
Tayari. Yaani sisi tuko pale tunaangalia line ya timu yetu. Tunaangalia Didi Diarra pale yuko, Suna nani yuko, yupo kule tayari wanakipata wanachostahili. Wewe sio umeamua kuna kitu na timu hiyo. Timu hiyo wanasema ndio timu yao kuwavusha hiyo. Watakipata wanachostahili.
Lakini mara kwanza si ulikuwa ukisikiliza zile penye penye za Ahmed Ally anasema miongoni mwa kundi ambalo ni jepesi ni kundi lao. Yaani wao wanaiona robo finali ile. Ila wakati nyinyi mmepangiwa sasa wale Waarabu wawili akawa anacheka kweli kweli.
Sasa mwambie anacheka tena. Anacheka tena kwa sababu hapa tayari kashaacha pointi 2 hapa ambapo nategemeaga hapa kwenye kuwapulizia kashindwa. Sasa kama umeshaenda kupuliza umeshindwa. Uchawi uvuke maji bwana. Haupandi ndege uchawi.
Uchawi?
Haupandi ndege au uvuke maji.
Unaishia huko ndani.
Unaishia hapa hapa. Maperfume wanazuia airport pale, wanakuambia hivi havitakiwi, hii mitungi haitakiwi kwenda. Mitungi ya gesi utakuta huko huko.
Rai kwa mashabiki wa Young Africans mnawaambia kitu gani kuelekea katika mchezo?
Mashabiki wa Yanga jamani, kama tulivyokubaliana leo ninatakiwa tujaze uwanja ili tuwape deni wachezaji wetu. Wakituona tunaanikiza pale jukwani dakika zile 90 tukiimba nyimbo zetu zile kivumbi na jasho muda wote. Na imani wachezaji tutawapa deni na watapambana, kina Baka misuli yao tumevaa juu. Kwa hiyo na imani watatuona na watafurahia na watafanya kitu ambacho sisi wanataka tufurahisha. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki tujitokeze kwa wingi na tushangilie sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.